Kutafuta mabadiliko katika nchi hii. Actually anatuchochea. Tuna siku 93 ofisini Chadema hapa. Lissu yuko ndani. Sisi ambao tuko nje hatutarudi nyuma hata dakika moja. Kwa lolote ambalo tumepanga kama program ya chama tutaisimamia to the dot. Tutaisimamia to the dot. Wanachadema wote poleni, jifuteni nguo, mapambano yaendelee. Damu zetu wanazomwaga ni kwa ajili ya kutafuta nchi njema kwa watoto wetu, ili mtoto wa Noeli asije akapitia haya Noeli aliyopitia, ili mtoto wa Upendo asije akapitia haya Upendo aliyopitia, kwa sababu Upendo hana kosa, kwa sababu Noeli hana kosa, kwenda mahakamani sio kosa. Kwa hiyo tunataka haya mambo waelewe kwamba hakuna kiwango cha vitisho, hakuna kiwango cha udhalilishaji, hakuna kiwango cha mauaji kitakachozuia wala kurudisha nyuma kiu yetu ya kutafuta mabadiliko. Tunajua, tuna taarifa na tunajua mipango miovu dhidi ya chama chetu. Sisi Nyahoza, unajua ulipokuwa mkiwa na Salehe Bohora, mnajua anayewatuma na attempt kuifuta Chadema. Na waambia mmechelewa sisi. Ifuteni hata kesho. Hizi kesi mnazoona zinatumia majina ya wanachadema, walioko nyuma yao ni kina Sisty Nyahoza, kina huyu bwana anaitwa Salehe Bohora, wanajua na sisi tuna ushahidi. Attempt yao ya mwisho ni kufuta chama hiki, kwa sababu chama hiki kinafanya kazi halisi ya kuwatafutia Watanzania mabadiliko wanayoyahitaji. Sasa haitakuwa rahisi sana kama wanavyofikiria. Lakini vile vile niwakumbushe kwamba labda kama hawasomi historia, ANC ilikuwa banned, ilifutwa. Hata kutamka neno ANC ilikuwa haikubaliki, haitakiwi. Lakini iko hapa. Una justify vipi kipigo alichopata naibu katibu mkuu ambaye hakuwa hata na wembe? Kwa nini watu wetu wote waliokamatwa wamevunjwa miguu na mikono? Why? Waandishi wa habari, ulizeni haya maswali, muulizeni Muliro. Kwa nini watu wamevunjwa? Kwa nini kila aliyekamatwa wamevunjwa? Kwa nini wameattempt kuvunja kila mtu, kumfanya awe mlemavu? Ni coincidence ya aina gani hiyo ambayo watu karibia 23, watu karibia 10 na kitu wamevunjwa? Hawa ni watu waliokuwa specially trained kwa ajili ya kuja kuumiza watu wasiokuwa na hatia bila kosa. Kosa lao ni kwenda mahakamani. Kwa hiyo niseme tu mambo mawili ya mwisho. La kwanza, tumekutana na watu wa haki za binadamu, watu wa Amnesty na watu wengine wa haki za binadamu kutoka nchi mbalimbali. Tunategemea kuongeza mawakili zaidi wa kimataifa kutoka nchi zote za Afrika Mashariki na Kati, senior lawyers, siku ya kesi ya Mheshimiwa Lissu tarehe 28 na tarehe 6, na wote tutaenda mahakamani. Tunamshukuru Martha Karua kwa solidarity yake, kwa kuonesha mshikamano katika wakati huu mgumu kwetu kama Watanzania. Tuna mawakili wa haki za binadamu wako hapa, wanaangalia vifungu mbalimbali kwa kushirikiana na mawakili wetu wa chama ambao wataanza kukutana na watu wote walioumizwa leo na kudokumenti. Kwanza tutawafanyia documentary ya mahojiano ya kina, lakini kuangalia namna ya kufungua kesi ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunafungua kesi ndani ya nchi kwa sababu ya record, mazingira ya mahakama zetu wote tunafahamu, lakini ni vizuri tukaweka record ndani ya nchi kwamba tulifanya hiki kitu.
Na tunatoa wito kwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma aangalie mazingira haya, kwamba yeye anaongoza muhimili wa mahakama, lakini polisi ambao wako kwenye muhimili wa serikali ndio wanapanga kila kitu kinachofanyika mahakamani, na yuko kimya. Sio jambo la kawaida. Tulitegemea kama ni mahakama inasema msije mahakamani, sisi tusikilize mahakama na itoe sababu kwa nini. Lakini leo polisi ndio wanamshtaki Lissu, polisi ndio wanamshikilia Lissu na vyombo vya serikali, lakini hao ndio wanakwenda mahakama, wanaagiza nini kifanyike mahakamani, wanapiga watu kwenye viunga vya mahakama. Watu wamekamatwa, Hilda amekamatwa kwenye viunga vya mahakama haonekani, wakati tuna taarifa amekamatwa pale na yuko kituoni Central haonekani, ndugu zake hawajui alipo. Kwa hiyo tutawashtaki hawa, tutawashtaki ndani ya nchi na tutawashtaki nje ya nchi. Kuanzia leo mawakili wetu watashughulika hizi kesi na ile iliyofanyika Mbeya, kwa sababu iko kwenye mchakato na inaelekea kukamilishwa. Tutawashtaki kwa majina. Tutamshtaki Muliro. Kwanza tutaanza kuangalia Muliro yuko ofisini vipi, kwa sababu tunaambiwa ni mtu ambaye amevuka umri wake. Inawezekana anapalilia wana hajajiandaa kustaafu. Hivi ongeza ongeza muda hivi vinamsababisha ajifurahishe, amfurahishe, na anafanya kupita kiasi. Na wengi wamepita kwenye hizo ofisi leo wanaathirika sana sana. Nawaambia tu akasome kitabu cha Jamali Rwambo, alikuwa kama yeye. Mzee Jamali Rwambo mtu mstaarabu sana, ameandika kwenye kitabu chake anasema hata alipo kuna RPC moja alistaafu akapewa zawadi ya hotpot. Unatumikia watu ambao wanauza madini ya nchi, wanakuwa matajiri, wanajilimbikizia mali ugaibuni China na Dubai. Unapostaafu wanakupa hotpot kwa kufanya unyama huu wote, na mtoto wako hata kuwa RPC kesho kutwa anaweza akapigwa au akaishia kuwa mvuta bangi tu mtaani. Kwa ndugu zangu, chama chetu kiko imara, kinasimamiwa vizuri sana, kitaendelea kufanya kazi zake. Kuna attempt na kuna mashambulio kama alivyosema katibu mkuu kila kona, lakini tuna uongozi imara wa kutuvusha turbulence tulizo nazo na hatuangalii nyuma. Rais Samia, nakuambia na watu wako, no turning back. No turning back. Hatugeuki nyuma. Katika hatua za baadaye tutataja hawa watu kwa sababu na sisi tunajua, tuna taarifa za ndani sana. Kila mpango tutataja mmoja baada ya mwingine. Ulikaa kikao sehemu fulani, mpango wako ulikuwa huu, waliofanya hivi ni hawa. Lakini nawaomba sana ndugu waandishi wa habari, timizeni wajibu wenu kwa nchi yetu. Hamuipiganii Chadema wala hamumsaidii Heche, wala ili jambo la nchi yetu kuwa state kuwa captured na kigrupu cha watu na kuelekeza nini kifanye na kunyanyasa watu. Sio swala la Heche as a person, ni swala letu kama Watanzania. Haya mambo Chadema inapopigania, inayoyapigania utawala wa sheria, rasilimali za nchi yetu kutumika kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, sio kwa ajili ya John Heche na familia yake peke yake. Sisi tuko mbele tu. Timizeni wajibu wenu. Mnapokutana na hao watu waulizeni. Saidieni Muliro anapokuja kugonga kifua mbele yenu. Muulizeni, unasema hii kwa mujibu wa sheria ipi? Unazuia watu wasiende mahakamani kwa mujibu wa sheria? Muulizeni. Jana waandishi wa habari wamepigwa. Cha ajabu katika nchi hii, hata wale waandishi wenyewe ukiwasikia wanaongea ni kama wanaongea kama vile haya matukio. Waandishi wa habari hata kule Gaza wanaruhusiwa kupiga picha katika mazingira mnayojua Israel inavyo operate. Iweje Tanzania waandishi wa habari wanazuiliwa kufanya kazi zao kwenye premises za mahakama? Na hili jambo halija surface. Ukisikiliza vipindi vya redio asubuhi unashangaa. Tuna taifa la aina gani ambalo watu wanazuiliwa kufanya kazi zao na wanapiga makofi kwa wale wanaowazuia kwa sababu wamekupa shilingi 2000, 3000, 4000?
You can get more kama mazingira yatakuwa. Hakuna watu wanateseka hawapati maslahi wanaostahili kupata kwa professional kazi wanayofanya kama waandishi wa habari wa Tanzania, kwa sababu mazingira tulionayo yote haya yanatengeneza ujira kwa wananchi, kwa watu wanaofanya kazi serikalini, yanaseti hizo standard kwa makampuni binafsi. Ndio maana serikali haiwezi kusimamia makampuni yawalipe vizuri, kwa sababu tuna serikali isiyojali watu. Serikali inayojali watu inajali watu kuanzia wanaofanya kazi kwenye idara zake, lakini mpaka kwa wanaofanya kazi kwenye kampuni binafsi, kwa sababu ni watu wa nchi yako. Kwa hiyo ndugu zangu, ninawasihi timizeni wajibu wenu. Andikeni mambo haya kwa uzito. Siwapangii nini muandike, lakini yapeni uzito unaostahili. Haya mambo ni mabaya. Watu 22 kati ya hao watu 10 na kitu wamevunjwa. Someni headline za magazeti. Katika mazingira ambayo watu zaidi ya 10 na kitu wamevunjwa miguu na mikono. Katika mazingira ambayo mkurugenzi wetu wa fedha amevunjwa mguu, amevunjwa mkono, ameumizwa mbavu. John Pambalu, mwenyekiti wetu wa vijana, nani amjui? Inakuwaje mtu ambaye amekamatwa yuko chini ya ulinzi wa polisi anaendelea kupigwa? Ni kwa sheria zipi? Wakinatoa wakivua nguo hapa mtalia. Ninawasihi sana Watanzania tusikubaliane na hali hii. Nawatia moyo wanachadema popote mlipo nchini, mapambano yaendelee. Giza likiwa kubwa sana, asubuhi inakaribia. Na ninawashukuru sana kwa kweli. Wametisha watu sana, lakini umeona watu walijitokeza kwenda mahakamani. Kwa hiyo watu wetu wamepeleka message kwamba Muliro hatukuogopi, hii nchi sio ya kwako, sio ya Chalamila, hii nchi ni ya kwetu sote, na sisi tunasimamia kufuata sheria. Nawashukuru sana mliokuja mahakamani, na naendelea kuwahimiza wengine wote siku zote za kesi, twende mahakamani, na safari ijayo tutajitokeza kwa wingi zaidi, na niwasihi twende kwa amani hivyo hivyo. Wametuumiza, lakini nataka niwahakikishie hawana amani. Nyie mna maumivu ya mwili, wao wana maumivu makubwa sana kwa sababu ya dhuluma waliotufanyia. Na Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.